Zaidi ya nyumba za makazi 200 zimeharibiwa wilayani Kahama mkoani Shinyanga kufuatia mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo ambayo imeezua paa na kubomoa nyumba hizo na kusababisha wakazi wake kukosa pahala pa kuishi. Akizungumza mara baada ya kutembelea baadhi ya vijiji vilivyoathiriwa na mvua hizo, mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkulu amesema tayari uongozi wa wilaya hiyo umeanza kufanya tathmini ili kubaini hasara iliyojitokeza. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka wilayani Kahama.
Kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya Kahama hapa mkoani Shinyanga ililazimika kutembelea baadhi ya vijiji vilivyoathirika na mvua hizo zilizosababisha maafa ya kuharibu makazi ya baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo. Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo hawatasahau kile kilichotokea.
Mvua ilikuja ya mawe, upepo ukazidi, ndio ikatokea kama hili hapa. Mimi nilikuwa nyumbani nikapigwa simu, nikaja hapa, nikaja kuona, nikaona, nikakuta mambo yameshatokea kama haya.
Watu kama tisa mle ndani, mvua ikana upepo sana, ikabidi tufunge milango, mawe yakawa yanaingia ndani. Basi hofu sasa, kawa tunaona kama paa linapaa sasa, linapaa, namna ya kutoka, watu wakawa na hofu ingine, labda tukimbie nyumbani.
Mvua hizo zimesababisha maafa hadi katika ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mwankima katika mashauri ya Msalala kwa kuezua paa pamoja na kubomoa sehemu za boma lake.
Hizo hizo kidogo kidogo tutakuwa tunafanya hatua kwa hatua na hatimaye tutamaliza. Lakini kwa mvua hii tukio hili halizuiliki kwa sababu ni la Mwenyezi Mungu na hakuna mtu anayemuona Mwenyezi Mungu kumuuliza.
Hata hivyo, bado kuna matumaini ya kuendelea na ujenzi wa zahanati hiyo.
Tutumie bati hizi hizi, zikitolewa vizuri zinaweza kutumika hizi hizi bati na misumari hii hii ni mizuri tu. Otherwise niwape pole, najua mlikuwa na mategemeo makubwa na zahanati hii, mnatibiwa mbali huku mpaka Kagongwa au wapi, lakini tusikate tamaa, bado tunayo nafasi ya kurekebisha boma hili na tukatumia bati hizi hizi na mbao hizi hizi kuwezeka hapa.
Lakini hivi sasa wananchi wanatakiwa kupanda miti ili kunusuru maafa zaidi kutokea, huku tathmini ya kubaini hasara iliyopatikana katika maafa hayo ikiwa tayari imeanza.
Nyumba hizi zimezuliwa kwa sababu maeneo yako wazi mno. Ni lazima tupande miti ili kuepukana na majanga namna hii. Mwenyekiti wa kijiji na watendaji wote, kila kaya ipande miti kwenye maeneo yake. Miti iko mingi sana kule, mje mchukue kila kaya miti mitano, sita, saba hapa kwa ujumla wake kwenye wilaya hii ya Kahama.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.